Peleke huko. Ndio ukweli, amesema yeye ni mpiga debe tu, ameshafungwa kwa sababu ya uzurulaji na leo bado yuko hapa. Nilitegemea atajifunza. Yuko wapi? Basi usirudie kuzurura, umenielewa bana? Mimi nimekumaki sana, naomba msimshike, lakini aache kuzurura. Sawa bana? Njoo hapa, njoo hapa, njoo, mwache tu aje hapa. Shida yako ni nini? Shida yako kubwa ni nini?
Nilikosea kwa kutamka kusema mpiga debe. Mimi ni Sarange.
Sarange ndiyo nani?
Sarange kwamba anachukua abiria anapeleka ndani kwenye maajenti waweze kuwakatia tiketi ya abiria.
Wewe mjanja wewe.
Kweli Mheshimiwa Rais.
Lakini namshangaa huyu aliyefungwa kwa miezi 6 na leo yuko hapa. Mumshike tena sasa hivi, mumpeleke huko. Ndio ukweli, amesema yeye ni mpiga debe tu, ameshafungwa kwa sababu ya uzurulaji na leo bado yuko hapa. Nilitegemea atajifunza. Yuko wapi? Uzurulaji, tafadhali msiwashike, muwaache wafanye kazi zao. Lakini kama wapo wazurulaji, katika sheria ya uzurulaji ipo, na mimi nimeapa kulinda katiba na sheria, kwa hiyo siwezi nikawatetea. Kama wameshindwa kwenda kulima au kufanya shughuli nyingine, wakalime kule kwenye magereza, itasaidia vizuri na kupata mahindi ya kutosha, ili wakitoka kule waache kuzurura. Lakini niwaombe vile vyombo vya usalama ambavyo vinadili na hawa wazurulaji, wasiwaonee watu kwa kuwashtaki kama wazurulaji wakati wana shughuli zao. Umemkuta anauza mahindi ndiyo yake, unamshika unamwambia mzurulaji. Haya ya uonevu yasiwepo. Na mimi nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi na RPC yuko hapa la NIDA, mna ofisi moja tu katika mkoa mzima. Kwa nini
Morogoro kuna ofisi hapo, na ofisi nyingine imefunguliwa mjini hapo mjini kuna ofisi nyingine hapo kwenye halmashauri mjini hapo.
unazungumza? Jamani, tumsikilize basi. Unazungumzaje? Hebu zungumza kwa sauti, watu wakusikia wa Morogoro.
Hapo Morogoro, Morogoro, wilaya ya Morogoro kuna ofisi mbili ambazo ziko hapo. Iko moja Kihonda, iko Kihonda ndio ofisi kama vile na kama ya mkoa.
Sasa jamani, simamsikilize kwanza ajibu, au niwaachie mkamuulize mimi wenyewe? Mimi nataka nisikilize majibu yake, alafu niyalete kwenu. Hebu elezea.
Samahani mkuu, Morogoro kuna ofisi mbili, moja iko Kihonda, kuna sehemu inaitwa Kihonda Tungi, moja iko Tungi ambayo ni ofisi ya wilaya na ofisi ile na kama ya mkoa. Hapo vile vile kuna ofisi nyingine ndogo mjini hapa ni katika halmashauri, kuna ofisi nyingine iko pale. Kwa hiyo kuna ofisi mbili hapo kwa wilaya ya Morogoro mjini na Morogoro vijijini, kuna ofisi mbili.
Na Kilosa,
Kilosa iko ofisi moja.
mbona watu wa Kilosa wapi wanakuja hapa na wanapata shida?
Watu wa Kilosa kama wana
Sasa nisikilize mkurugenzi, uko wapi?
na
Uko Dar es Salaam?
ndio niko Dar es Salaam.
Ondoka sasa hivi Dar es Salaam uje ushughulikie hili swala la NIDA. Uje hapa Morogoro, uje usolve tatizo hili la NIDA.
Ndio.
Na ninataka watu walioko wilayani wasihangaike kuja mpaka makao makuu, wanamaliza siku 3.
Ndio mkuu.
Kama mtafanya hivyo, mwe mnawalipa hela za gesti pamoja na za kula wanapokuwa hapa. Kwa hiyo ujipange ofisi yako, mtoe vitambulisho, au kama mnafanya usajili, mzunguke katika wilaya zote
Sawa mkuu.
na mlifanye hili zoezi haraka, ili kusudi watu wapate simu zao.
Wanataka kusajili simu na zoezi hili linaenda polepole.
Ndio mkuu.
Sasa leo uje hapa ukae nao, ukae na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, uangalie namna ya kuseti, namna ya kutoa huduma hizi kwa wananchi hawa, na hili liwe pia kwa Tanzania nzima.
Sawa mkuu. Sawa.
Inawezekana matatizo haya hayako hapa Morogoro tu.
Sawa mkuu.
Umenielewa bwana?
Nimeshakuelewa mkuu.
Uje ukae hapa hata siku tatu.
Sawa mkuu.
Kazi yako. Haya, kazi njema. Sasa ndugu zangu wa Morogoro, nimemwagiza mkurugenzi mkuu anayehusika na NIDA Dr. Kiaule atakuja hapa leo na mimi atanipa majibu ndani ya siku 3 ili kusudi nijue utaratibu huu na anipe utaratibu huu pia katika nchi nzima. Wananchi wanahitaji vitambulisho, kwa hiyo hatuwezi tukacheleweshwa na watu fulani fulani. Nimemwagiza mkurugenzi mkuu anayehusika na NIDA Dr. Kiaule atakuja hapa leo na mimi atanipa majibu ndani ya siku 3 ili kusudi nijue utaratibu huu na anipe utaratibu huu pia katika nchi nzima. Wananchi wanahitaji vitambulisho, kwa hiyo hatuwezi tukacheleweshwa na watu fulani fulani kwa kushindwa kufanya majukumu yao, halafu waharibu majukumu ya wananchi ambao wanaacha kazi zao za kufanya kazi huko. Mvua zimeanza kunyesha na 75% hadi 80% ya Watanzania ni wakulima, na bahati nzuri mwaka huu jembe halikututupa. Unaposikia watu wanalalamika bei ya mahindi, wakulima wanashangilia. Nasema uongo? Ukiona wengine wachache wanalalamika bei ya mahindi yuko juu, nina uhakika wakulima wanashangilia. Nataka wakulima washangilie zaidi, na nataka nilizungumze hili wazi kwa Watanzania wote. Ukiona mahindi ni yako juu, nenda ukalime yako. Narudia tena, ukiona mahindi yako. Ndugu zangu, mvua zimeanza kunyesha, mvua zimeanza kunyesha, na 75% hadi 80% ya Watanzania ni wakulima. Na bahati nzuri mwaka huu jembe halikututupa. Unaposikia watu wanalalamika bei ya mahindi, wakulima wanashangilia. Nasema uongo? Ukiona wengine wachache wanalalamika bei ya mahindi yuko juu, nina uhakika wakulima wanashangilia. Nataka wakulima washangilie zaidi, na nataka nilizungumze hili wazi kwa Watanzania wote. Ukiona mahindi ni yako juu, nenda ukalime yako. Narudia tena, ukiona mahindi yako. Hizo fursa na mazingira ya kuingia kwenye ushirikiano madhubuti wa kiuchumi yapo. Kwa mfano, nchi za Nordic ambazo zipo tano, Denmark, Finland, Iceland, Norway na Sweden, licha ya kuwa na eneo dogo kilomita za mraba milioni 3.5 na idadi ya watu wapatao milioni 27 tu, zina uchumi mkubwa, zina uchumi mkubwa. Sweden ina population ya watu milioni 10, Denmark milioni 5.7, Norway milioni 5.5 nafikiri hivyo, na nyingine milioni 5.3, Iceland nafikiri ni 300,000 na laki kadhaa. Toto kabisa ni milioni 26 point ambao ni approximately milioni 27, na eneo lao ni milioni 3.5 kilomita za mraba, lakini Uchumi wao mkubwa. Pato lao kwa mwaka 2018 lilikuwa na thamani ya dola za Marekani trilioni 1.7. Kwa upande wetu Afrika, kama mnavyofahamika, bara letu ni kubwa, lina kilomita za mraba milioni 30.37. Hawa ni milioni 3.5, sisi Afrika ni milioni 30.37 kilomita za mraba, na idadi ya watu wapatao bilioni 1.2. Hata hivyo, kwa mwaka jana wa 2018 pato la nchi zote za Afrika lilikuwa na thamani ya dola za Marekani trilioni 2.334 tu. Watu bilioni 1.2, pato lao ni trilioni 2.334. Watu milioni 27, pato lao ni trilioni 1.7. Kusema kweli, sisi wa Afrika tuna jambo kubwa la kujifunza.